Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Watupu, yaani nyinyi ni maaskari watu, baba askari, mtoto askari, yani kila mtu ni askari yani.
Sasa.
Unakumbuka kuna kipindi fulani mimi nakumbuka vizuri, ilikuwa ni kipindi cha likizo. Kipindi cha likizo Dani alinileta nyumbani likizo, tukakaa mwezi mzima nyumbani kwako, unakumbuka?
Ndio. Sana nakumbuka sana. Nakumbuka tena, nakumbuka ulikuwa unapenda kula samaki sana.
Aisee, nimemisi sana mwanangu Dani. Yaani naomba popote alipo, anapofanya kazi, mwambie mimi niko hapa na tuwasiliana. Na kwanza naomba namba yake ya simu baada ya hapo.
Ndio. Kwa hiyo unakaa hapa.
Ya, mimi ndo naishi hapa.
Sasa basi. Hivi punde tumepokea taarifa fulani hivi pale kituoni kwamba pale tulikopita pale pamefukuliwa. Kuna mtu alikuwa anachimba pale kupitisha bomba, kaona mkono wa mtu pale. Mtu alikuwa kafukiwa pale. Sasa kama kuna mkono wa mtu tumepita pale tumeangalia, hatujaona. Sijui kama wewe unaishi hapa unaweza kutusaidia.
Mkono wa mtu? Hapo?
Wakati nachimba bomba pale sasa hivi nimechimba sululu la kwanza, sululu la pili, nakuja kuja kuangalia naona kiganja kabisa, kiganja. Kiganja kabisa. Nafikiri pale kuna mtu itakuwa kafukiwa pale.
Helson, unyama huu ambao nimeuona siwezi kufumbia macho hata kidogo. Tena ni kwa rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye hostel. Chumba kimoja, kitanda kimoja tunalala. Siwezi. Dunia lazima ijue ninapotoa mguu wangu hapa. Huu mguu. Dunia itajua kila kitu ambacho mnafanya. Do you got me? Naondoka. Hichi kiumbe kiache kipo sehemu salama, sitokusumbua and you see.
Ah,
Niachie.
Kaa mama, kaa. Kaa, kaa. Lucy, kaa mama, pumzike. Wewe upasi kutembea na kuhangaika hangaika namna hii.
Oh.
Hey. Love you baby.
Umeona wapi? Umeona wapi? Hapa. Sawa.
Nimeona ilikuwa hapa.
Tuonyeshe huo mkono uko wapi?
Si ilikuwa hapa.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapa.
Brother, sikiliza. Brother, sikiliza. Unajua unacheza na maisha ya watu. Wewe unaacha mambo ya kipumbavu wakati mwingine unapofanya vitu vya msingi. Ilikuwa hapo huu mkono tungeuona. Ilikuwa hapo uko wapi? Huo mkono unaosema umechimba kidogo tu umeona mkono uko wapi? Toka mwanzo acha upumbavu huyu. Kwanza Fazo inawezekana akili yake haiko sawa. Kwa sababu toka mwanzo wewe umekuja hapa, unatafuta nini sasa? Hicho kiganja unaweza kutafuta kuonyesha kwa kuna nini?
Onyesha basi. Onyesha kile unasumbua sumbua hapa. Onyesha huo mkono.
Lakini niliuona hapa afande.
Onyesha sasa uko wapi?
Tuonyeshe huo mkono uko wapi? Kitu ambacho umesema umekiona, umechimba, umekiona, unawezaje kuja hapo kaanza kutafuta? Mimi na wasiwasi na wewe una akili vizuri ndugu yangu. Alafu usijaribu kucheza na maisha ya mtu. Hapo unacheza na maisha yangu mimi. Unapokuja kusema ya kwamba umeona kiganja na mimi ndo naishi hapa, maana yake ya kwamba wakisema mtu alifikiwa hapa au kuna maiti yoyote mimi nikamatwe, nishtakiwe kwa kitu ambacho wewe umekiona. Huo ni upumbavu brother, usijaribu kucheza na maisha ya mtu.
Pisha huko.
Huyu dada vipi?
Yaani kuanzia sasa hivi hakuna kubembelezana tena. Sio kama unanielewa. Nishakubembeleza inatosha. Na leo hamna kutoka hapa ndani. Leo unalala hapa hapa mpaka nitakaporidhika mimi.
Hiyo ni silaha ujue.
Kuanzia sasa hivi nikukute chumbani.
Unaogopa nini?
Nimekutana na kitu cha kutisha sana chumbani.
Sawa. Sikiliza sawa, usiogope sawa. Sikiliza, usiogope, tulia. Tulia, tulia tafadhali tulia. Unataka nini?
Nimeona kitu cha kutisha sana huko chumbani.
Nini? Nini?
Nimeona maiti.
Basi basi tulia, tulia. Tulia, sio maiti sawa, tulia. Mimi nitakueleza kile ni nini sawa? Sawa, tulia usipagawe. Sawa, usipagawe. Tafadhali usipagawe sawa. Usipige.
Naogopa.
No, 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 no. Nisikilize, nisikilize Doti, nisikilize. Nisikilize Doti. Usipagawe mama. No, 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 sikiliza, nisikilize Doti, nisikilize.
Naogopa.
Ukipagawa hivi, nisikilize basi mimi. Ukipagawa hivi unakuwa unajiumiza, sawa? Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Doti, sikiliza. Dakika za nyuma ambazo zimepita ulikuwa umepoteza fahamu. Yaani ulikuwa umepoteza fahamu kabisa.
Dakika